Mbali na hayo, kama njia moja ya kukabiliana na uhalifu ambao umekithiri katika wadi ya Maraka, eneo bunge la Webuye Mashariki, afisi ya CDF imejenga kituo cha polisi katika kijiji cha Nzoia. Mwanahabari wetu Abigail Wanyama na maelezo zaidi.
Mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi anasema kituo hicho cha polisi kitawafaidi wakazi wa eneo hilo, akiwataka polisi kutowanyanyasa wakazi na badala yake wakabiliane na uhalifu eneo hilo.
Leo tumekuja tu hapa kufungua hii police post, ilikuwa imekwama kwa muda, lakini tukasema watu wa Nzoia, watu wa Maraka wanahitaji security kama sehemu zingine za nchi ya Kenya, sehemu zingine za Bungo, za hii Webuye East. Security wetu tukifungua hii sasa isikuwe tu kuhangaisha watu ati mtu amekunywa busaa ambayo hata ina shida tunamleta hapa.
Mbunge huyo amesema hazina ya CDF pia itajenga afisi za naibu komishona eneo hilo. OCPD wa Webuye Mashariki Martha Ngetich akitaka wakazi kushirikiana na polisi ili kuimarisha usalama.
Kutafuta shamba ya kujenga headquarter ya division ya Maraka. Sitaki kuipeleka town.
Kwa hivyo wananchi mchukue positively kwa uzuri, eh? Kwa uzuri kwamba hii inakuja kutusaidia. In future mtakuwa na services ya police, eh? Kama ningewaambia kwa haraka tu mandate yetu. Mandate yetu kwa Kiingereza to preserve, to maintain law and order.
Wakazi wa eneo hilo wamepongeza hatua hiyo, wakisema kwa muda wamehangaishwa na wahalifu, wakitaka maafisa zaidi wa polisi eneo hilo.
Shukuru mheshimiwa kwa kutufungulia police post. Najua tutakuwa na usalama usiku, tutalala vizuri bila wasiwasi yoyote.